Jina naitwa Emmanuel Atanas Mkuchu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kilongawima. Kwanza wala yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambao kufikia siku ya leo ya Jumamosi ya tarehe 19 ya mchezo wa nusu fainali ya pili kati ya Mtongani Family pamoja na Tanga Boys. Hakika nipende kuwashukuru wote kwa maana ya timu zote ambazo zimeshiriki mpaka kufikia siku ya leo. Kwa maana yake tulikuwa na timu 20 mpaka leo tunapata mshindi wa pili, kwa maana mshindi wa kuendelea fainali ambayo itakuwa inahitimishwa siku ya Jumamosi kwa mgeni rasmi kuwa mbunge wa jimbo la Kawe Mheshimiwa Askofu Gwajima. Kipekee niwashukuru wadau mbalimbali, niwashukuru jamii, lakini pia niwashukuru wale ambao wamejitolea kwa siku yao kwa kuja katika kutunga sisi mkono kwa maana ya ligi yetu ya Mkuchu Cup, ligi ambayo itafanyika kila mwaka mara moja. Kwa hiyo niwashukuru sana na sana na niwakaribisha tarehe 26 ya mwezi wa pili siku ya Jumamosi. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya kusema, asanteni sana na sana, lakini pia tuweze kujitokeza siku nyingine pia katika michuano hii ambayo itakuja tena kuanzishwa. Lakini tunaamini kwa wale ambao walitupa dhamana kwa kipindi hiki, kwa maana kunipa dhamana kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ni dhamana hiyo ambayo niliwaahidi kwamba tutadumisha masuala ya michezo na nje na mambo mengine ya kijamii. Niwaahidi kila mwaka katika ahadi ile ambayo tulitoa ya uchaguzi ambao nilisema nitaisimamia ya kwenye swala la michezo na mambo mengine. Hakika tutaendelea kuwa pamoja, vijana wenzangu, ndugu jamaa na marafiki. Niwakaribishe sana sana na sana tarehe 26 mwezi wa pili 2022. Asanteni sana.
Tuko hapa leo katika mashindano haya ya mpira ambayo yamedhaminiwa na taasisi ya Bega kwa Bega na Mama. Taasisi ya Bega kwa Bega na Mama ni taasisi mojawapo ambayo inawezesha vijana kuweza kukaa pamoja na kuweza kufanya kitu cha maana. Kwamba leo tupo hapa tunashuhudia nusu fainali ya pili ambayo vijana hao wamejikusanya. Tunafahamu kwamba mpira ni njia moja ya mazoezi na kupata afya nzuri. Bali tu na kupata afya nzuri, vile vile wanaepukana na mambo mingi wakiwa wamekaa mitaani. Kwa hiyo taasisi ya Bega kwa Bega imefahamu hilo na imejitahidi na itaendelea kusapoti vijana kwenye njia tofauti tofauti.
Sawa bana, mimi kwa majina naitwa Twaha Mohamed, ni afisa masoko kutoka Meridian Bet. Ilivyokuja wito wa sisi kujaribu kujiunga na Mkuchu Cup, tukaona ni jambo jema kwa sababu tunaamini kwamba michezo ni ajira na moja ya sera yetu ni kurejesha kwa jamii, na Mkuchu anaisimamia jamii, na katika kuisimamia jamii ni pamoja na kuanzisha mashindano ya kimichezo kama haya. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba tunawiwa kuwa sehemu ya mashindano haya, basi moja kwa moja tukusita na tukaungana nao katika kufanikisha mashindano, na kama unavyoona leo tupo nusu fainali, watu ni wengi uwanjani. Tunaona kabisa kwamba mshindi lazima apatikane kwenye mashindano ya namna hii, na kila mshindi basi anastahili zawadi. Na jambo la mwisho kwa vijana ni kuwaeleza kwamba michezo ni ajira. Kuna kipindi tulikuwa tunaona michezo kama ni sehemu ya kupoteza muda, lakini sasa hivi michezo ni ajira. Ametoka kuongea moja ya viongozi hapa kwamba tayari Tanzania tunajivunia watu wengi, wana michezo wengi sana ambao wametokana labda na mtaa. Naweza kukwambia kwamba mmoja wa wachezaji ambao wametokana na mitaani ni pamoja na Mbwana Samatta ambaye amewahi kucheza pia katika club kubwa kabisa Uingereza ya Aston Villa na sasa hivi anacheza Belgium. Kwa hiyo ni sehemu tu ya mfano ya kuonyesha kwamba vijana mnaweza mkafanikisha kutoka kwenye michezo na kufikia level za kimataifa kutoka huku mchangani.